Zungumza na wewe, mimi nina darasa sasa. Tayari? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika kuelezea maneno ya hikma. Wasema la tahsad ahadan bi ni'matin fa anta la ta'lamu madha akhadha Allahu minhu. Mwanadamu kwa kutojua kwenda na mipangilio ya Mwenyezi Mungu huenda akakosea sana sana vibaya sana. Mara nyingi kwa kuwa ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amejalia wanadamu huathirika sana kwa neema. Yaani mtu akikuona na gari, fulani sasa ana gari, lakini ni nadira kumuona mtu amekaa barabarani akipita, ule hana gari miskini, ule hana gari miskini, ule, lakini apita una gari, na fulani kumbe naye ana gari siku hizi. Walokosa hawasikitikiwi na wapatao huhusudiwa. Sasa wenye hikma watuambia usimhusudu mtu, hujui Mwenyezi Mungu kuna kitu gani amemkosesha mpaka akampa kile ambacho kwamba wewe wataka kumhusudu. Pengine miskini ana sukari, pengine ana presha, pengine ana cholesterol sijui hiyo, pengine sijui ana. Kwa hiyo wewe usimhusudu mtu kwa kitu ambacho kwamba kimekudhihirikia anacho, wewe huna. Hujui yeye Mwenyezi Mungu kuna kitu gani ambaye kwamba hakumpa au amekitukua kwake yeye kitu kama kile wewe unacho. Kadhaa si hilo tu, wala tahzan bimusibati, usihuzunike kwa tatizo. Usipatikane na tatizo ukaona mitihani gani hii imeniandama, balaa gani hizi, makero gani haya. Kwa nini? Fa anta la ta'lamu madha sayu'tika Allahu alaiha, hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tatizo kama lile ulionalo tatizo, ndani yake ameficha kuna zawadi gani atakayokupa. Kwa hiyo maadamu wewe hujui kuna nini, usihuzunike, mwachie Mwenyezi Mungu. Jua hakika kwamba yeye ajua kukuchagulia. Kwa nini akakufikishia mtihani kama hunu? Kwa nini akakufikishia tatizo kama hili? Kwa nini akakupa msiba kama hunu? Na kuwa na yakini, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, yeye ndiye anayejua zaidi na nyinyi hamjui chochote. Subhanallah, mwanadamu anapokuja fundi wa spaki akakugongea ukuta akakupasulia, hulalamiki, fundi vipi bwana uniharibia ukuta? Wajua kwamba fundi anataka kunitengezea, mwache avunje vunje, lakini najua ataka kuweka huu waya uwesefu nsipate shoti hapa. Lakini Mwenyezi Mungu ukiteguka tu wewe pale msikitini ukitoka, salala natoka kuswali, ni hizi watu nzipia wameshanihusudu. Hujui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufichia nini katika hilo tatizo ulilopata. Na pengine utakapokujua itakubidi usujudu sujdatu shukr. Kwa hiyo usisubiri mpaka ujue, we hakikisha tu kwamba Mungu ajua hili halikunifikia ila Mungu ajua, na yeye ajua kuna siri gani na hikma gani mimi kunifikia kama hili, na juu yake kuna malipo Mungu ataka kunilipa. Ima malipo yenyewe ni ya kidunia, na usipopata zaidi, usipopata duniani subiri, kwa sababu innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subiri, ukisubiri Mungu atakulipa bila hisabu kwa ile subra yako.
Kadhalika watuambia kuna hikma ya unajua hikma, kila watu wana hikma zao na wana maneno yao ya kihikma. Kuna hikma ya Kijapani yasema laisa kullu suqutin nihaya, sio kula kuanguka ndio mwisho wa mambo. Usihesabu fulani imeanguka ukasema nimeshaanguka kwisha langu. Kuna kuanguka kwingine ndio mwanzo wake wa kuanguka, ndio uzuri wake. Mvua kule mwanzo wa kuteremka sio imeanguka kutoka, ndio utasema kuisha mvua, ndio imeanza. Sasa kuna mingine Mungu ameajalia kama mvua, kule we kuteleza, kule we kuanguka, kule wewe kufeli, pengine ndio mwanzo wa kufaulu kwako. Kwa hiyo usihesabu kila kuanguka ndio mwisho wa mambo. Yawezekana kule kuanguka kwako ndio mwanzo wa kuanza lile jambo walikuwa wewe walitarajia. Kama ile mvua mwanzo ikishuka ndio sema si haba. Sasa mvua hiyo yashuka, si haba, ngaa joto hilo lenda zake. Sasa kuna kuanguka kwingine ndio kufaulu kwako, ndio kufungukiwa kwako. Kwa hiyo usihesabu kula kuanguka ndio mwisho wa mambo. Kadhalika watuambia kuna bwana mmoja alikaa sehemu akawaiwalia sana. Akapita mtu akamuuliza kwa nini walia? Nione jua kali kama nini, sina viatu, choma maisha matabu kama nini bwana. Wenzangu angalia watembea raha mustarehe, mimi sina viatu vya kuvaa, siwezi kutembea, lami ni hini ya choma. Yule bwana akamwambia, shukuru Mwenyezi Mungu si haba. Shukuru bwana, namna angalia mimi nitaka kwenda siwezi kwenda. Hapo hapo muona mtu amepita na magongo, hana miguu kabisa. Wewe huna viatu walalamika, muona mwenzake amepita na magongo makini. Subhanallah. Waweza kuhesabu kitu kwako ni tatizo, kumbe kwa mwenzako aona wewe una neema. Yule ambaye hana miguu amuona ule mashallah na miguu yake mwenyewe ameketi ameikunda. Wewe waona kwamba umekosa viatu, kwamba Mungu amekupa kaida akatwambia usitazame aliyokuwa juu yako, utaidharau neema ya Mwenyezi Mungu, lakini mtazame aliyokuwa chini yako. Ukiwa una sukari, ukiwa una pressure, usimwangalie mtu alao vitu vya sukari ukasema mashallah, angalia naenda kule hospitali ingia ICU. Kuna wengine hawezi hata kula, watiziwe pipe tu. Hata hizo zisizokuwa na sukari hawawezi, na wana uwezo wa senti kuzinunua tumbi ndima, lakini hawawezi. Usikae ukamwona mwenzako huagizia hichi na hichi wala usema angalia wenye afya zao hao, sisi hichi sili. Sema alhamdulillah daima, wewe kuwa sema alhamdulillah, sababu kuna mwenzako ana hali mbaya zaidi ya ile. Usiangalie wewe wafagia barabara ukasema wenzetu wale angalia ufanya maofisi juu juu. Kuna mwenzako uketizie kijiweni hata kazi ya kufagia hajapewa. Kwa hiyo wewe siku zote daiman sema alhamdulillah. La mwisho, idha lam tatasaddaq bifulusak fatasaddaq bidhurusak. Waarabu wakwambia ikiwa huwezi kutoa pesa kwa fulus, huwezi kutoa sadaka kwa fulus.